Homa Bay hoye! Homa Bay hoye! Suba hoye! Mimi ningependa kusema siku ya leo nimefurahi sana kuja hapa kushikana na ndugu yangu. Haya, tukaribishe party leader Oburu Oginga. Makofi kwa party leader. Makofi kwa party leader. Nimekuja hapa kwa mwaliko wa ndugu yangu John Mbadi. Tumejuana na yeye tangu zamani, tangu tukianza chama cha ODM. Na mimi na yeye tumefanya kazi hata kama tulikuwa kwa pande tofauti. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba the former Prime Minister na rais alituleta pamoja na tunafanya kazi na yeye katika serikali ya William Samoei Ruto hii ya broad-based government. Ya pili, ningependa kuwatangazia watu wa hapa Homa Bay. Tunashukuru sana kwa sababu ya vile mlimchunga Mheshimiwa John Mbadi, kwa sababu yeye ni mtu wa dhamana sana kwa taifa letu. Tangu akuwe waziri wa finance, tunajua kwamba sera zetu zimeenda vizuri na uchumi yetu imeimarika, na ile policies anasaidia rais kuimarisha mambo ya uchumi ndio imebadilisha taifa letu. Ndio unaona kwamba sasa tunarudi kwa mambo ya maendeleo, tunajenga mabarabara, na pia kwamba kwa sababu ya kazi yenye yeye amepewa na rais anafanya na wizara ya fedha, tumeweza kuhakikisha kwamba kuna usalama kwa taifa letu. Ndugu yetu Raymond Omolo ambaye tunafanya kazi na yeye kwa wizara pamoja, anafanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba kuna usalama taifa letu. Nikiwa hapa Homa Bay, ningependa kuwaomba wanasiasa wenzangu, ndugu zangu wenye viongozi wako hapa na wale wako kwa mirengo nyingine taifa nzima, ya kwamba usalama wa taifa letu sio kitu la kuchezea, na kwamba wale wanafanyia siasa mambo ya usalama wakome kufanya hivyo, watafute sera, watafute mbinu tofauti. Bure itakuwa ni kwamba watafanya siasa kupitia mambo ya usalama, kupatia vijana wetu wapigane, kufanya mambo ambayo haifai. Na sisi kama wizara hatutakubali watu watumie vijana wetu kufanya mambo ya goons na kufanya mambo ya gangs ya kupiganisha wananchi katika taifa letu. Tunataka watu wa Homa Bay waishi kwa usalama. Tunataka siasa yenye inafanywa kwa amani. Tunataka watoto wetu wafanye kazi kwa affordable housing sites, sio kutumiwa kupigana, sio kupoteza maisha, sio kuua watu wengine. And we will stand firm regardless of our political side. Nimeona watu wengine wanatuuliza kwa nini tunaona ati kwa rally fulani. Si ni rally, hakuna mtu amekuja hapa na goons. Na wale wanafanya siasa zingine si wakuje na kukaa chini kama hao wamama. If they can do their politics in peace, there will be no violence, there will be no need for police to intervene, and this country will be safer place. So therefore, I want to announce the people of Kenya are not a threat to the peace of this country. The greatest threat to peace in this nation and the threat to insecurity in this nation is politicians who have bankrupt minds. They have no policy, they have no plan, they have no forward. They only sell mambo ya ukabila na mambo ya kutenganisha watu wetu. Nawaomba tukiendelea kwenda siasa inayokuja, tufanye siasa yetu kwa amani, tufanye kwa utulivu, tujisajilishe, tukue wapiga kura, tuchukue ID zetu. Tutahakikisha kwamba kila mmoja hapa ameletewa ile machines ya kuchukua identity card. And we want all of us to live in peace and to make sure that the decision we make next year, we will make consciously, because we know for sure that a government that delivers to its people deserves another chance. Asanteni sana, Mungu awabariki. Erokamano.
Thank you. Sasa wacha nikaribishe Junet Mohamed. Wangapi wanakaribisha Junet? Asante sana.
Haya, Suba oye!